Ni jukumu letu sisi wanadamu wa Kiislamu tuhakikishe ya kuwa tunaelewa tulikotoka bila kukumbushwa kwanza, alafu tuelewe tunakoelekea bila kukumbushwa vile vile. Na sisi tunadhani maiti maana yake kufa, mtu akishatolewa duniani tu amekufa. La, maiti maana yake siyo kufa. Almautu bimaana alintiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mtu kutoka kwenye nafasi fulani kuelekea kwenye hali nyingine. Inawezekana mtu leo tunamtatia sanda, tunamfukia udongo, tunamfanyia kila aina ya dua, tunaondoka, yule ni mzima, bado anaendelea kuruzukiwa na Allah. Kuna mwingine hapa msikitini yupo, amevaa kanzu safi, ameshika udhu vizuri, ni maiti, yuko hapa hapa ni maiti. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, wafu na wazima wengi ni wanani? Akasema wafu ni wengi kuliko wazima. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mfu akawa anatembea duniani hali ya kuwa hajafa. Ni maiti, hajafa, lakini anatembea duniani, anafanya harusi, anafanya sherehe, anasafiri, anafanya biashara, anafanya kazi nyingi, lakini ni mfu. Na inawezekana mtu mwingine mnamfukia udongo, mnamsahau kabisa, lakini yule ni mzima. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun.